Mada imepangwa, je, Yesu ni Mungu au si Mungu? Nimesikia walimu waliokuwa wametangulia, wallahi na kilio kizito sana kuona basi nimekuja kufanya reaction. Lakini hapa hakuna mada wala hakuna mazito.
Utoto tu.
Lakini nimempenda ndugu yangu alipoingia, kwanza nikaona akamsha furaha ya Wakristo wote. Yesu anasemaje? Yohana 5:43-44.
5:43-44 nasema hivi.
Nataka Waislamu nifuateni kwa makini.
Yohana
5:43.
5:43 nasema kwamba mimi nimekuja
Ndio. Aha. Yesu anasema mimi Yesu nimekuja. Yesu sasa amekuja.
kwa jina la Baba, kwa jina la Baba,
Aha. Yesu amekuja kwa jina la nani?
kwa jina la Baba,
Ni kusema Yesu hakuja kwa jina la yoyote, bali amekuja kwa jina la Baba. Watatuambia huyu Baba ni nani? Aha.
wala ninyi hamnipokee.
Ndio. Lakini hawa wote wampokea Yesu. Aliposikia Yesu alikuja kwa jina la Baba, hawakupiga vigelegele.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe
Lakini mwingine amekuja ametukuza jina lake mwenyewe, watu wakapiga vigelegele, wakasema Bwana asifiwe, kitu ambacho Yesu hakufundisha.
mtampokea huyo. Wakapokea kafiri huyo, mtampokea huyo.
Aha. Huyu mtampokea.
Mwawezaje kuamini ninyi mnampokea utukufu ninyi kwa ninyi?
Sasa Yesu anasema mwawezaje kuamini ninyi ambao mnapokezana utukufu ninyi kwa ninyi? Kwa nini Yesu alisema maneno haya?
Endelea aya, aendelee mbele.
Na subiri kwanza, msinitetee. Nataka Yesu mwenyewe ninukuu haya maneno. Kwa nini Yesu aliyasema maneno haya? Kwa sababu ndugu yetu alikuwa amemaliza yeye mwenyewe mada katika Wakorintho wa kwanza 8:5. Mada ilikuwa imekwisha.
Hapo alikuwa amejinyonga mwenyewe,
Hii andiko lake alikuwa amemaliza mada, lakini kwa sababu Kristo anakwenda na akili za binadamu hawakujua alichokisema.
ukapelekea karuka maandiko.
Soma hiyo.
Inasema hivi, kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu,
Ndio, ndio. Sikilizani maneno yenye mchungaji alitoa. Kama kuna watu wanaoitwa miungu duniani,
ijapokuwa kuna watu waitwao miungu,
kuna watu wanaoitwa kwamba ni miungu
ama mbinguni ama duniani,
kule mbinguni wala duniani,
kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu,
kweli kabisa, ndio. Aha. Kwetu sisi, subiri, jambo la kwanza kitabu kinatuambia Mungu ni huyu.
ni mmoja
Baada ya kuwa na Mungu mmoja, kinachofuata kia pili, ambaye ndiye Baba yule ambaye Yesu alisema nimekuja kwa jina lake, ndiye Mungu mmoja pekee.
aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake
Na mchungaji anasema hapo sawa, Mungu akubariki.
na nasi tunaishi kwake.
Ndio.
Huyo yuko na Bwana, na Bwana
Aha. Ndio. Sikilizani, raha inakuja sasa.
yuko
Baada ya kuwa na Mungu mmoja, wa pili ambaye haiko Mungu anakuja, mwenye atakuwa haiko Mungu wa pili sasa.
na Bwana.
Nimewaambia pale kuna kizungumti hapa.
Mwalimu wewe,
Nilijua kwamba mtakaposema lazima dawa iingie.
hao wote wanapiga kelele mbumbu,
Wameelewa, wameelewa. Wamejua kwamba Mungu ni mmoja. Baada ya kuwa na Mungu mmoja, tuna Bwana mwingine mmoja. Tuna Mungu mmoja na tuna Bwana mmoja. Huyu Bwana mmoja asiyekuwa Mungu ni nani?
na Bwana mmoja,
Na huyu Bwana mmoja mwenyewe haiko huyu Mungu mmoja.
naye ndiye Yesu Kristo.
Takbir!
Allahu Akbar.
Kama inaeleweka, mchungaji nimempenda sana. Yeye mwenyewe amesema kwamba kuna Mungu huyu na kuna Bwana huyu.
Mungu mmoja na kuna Bwana mmoja,
Huyu Mungu alituambia ndio baba yake na nani?
na Yesu
Na huyu Bwana mmoja ni nani?
ni Yesu, na kuna Yesu.
Kumbe kuna Mungu na kuna nani? Yohana 20:17.
Yohana 20:17 nasema hivi,
Sasa ndio mama inakuja sawa sawa. Mchungaji nimempenda sana.
Yohana 20:17,
Yesu mwenyewe msema huyu baba mwenyewe Yesu alisema kwamba ndio Mungu mmoja ni nani?
Yesu akamwambia, Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, yeko nakwenda kwa maneno ya Paulo. Yesu mwenyewe anasema, Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
wewe usiniguse. Unaona, Yesu anasema sijapaa kwenda kwa Baba moja moja.
lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie.
Yesu anasema uende kwa ndugu zangu ukaombe. Subiri kidogo. Yesu anasema mnaanza haribu sauti tena.
Wanaanza haribu sauti
Tena muda wangu.
kwenda kulele pale. Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Allahu Akbar. Islam takbir. Eti muangalie dalili, kila tukiongea sauti yetu inakuwa inakata.
na wanapiga kelele.
Lakini ishara tena hivyo hivyo. Sasa maliza hata haya.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa babangu,
Yesu akamwambia usiniguse, sijapaa kwenda kwa baba yangu.
lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, Ana wandugu zake,
Ndio. Kwanza Yesu ana wanani wake. Kama Yesu ni Mungu, ndugu zake Yesu Mungu atakuwa nani?
wao watakuwa miungu.
Yesu alikuwa na ndugu 10 na ngapi?
Alikuwa na wandugu 12, 13 na Yesu.
Kwa hiyo atakuwa na Mungu 10 na ngapi? Kuongeza na nani? Takbir.
Allahu Akbar.
Endelea, maliza haya.
Lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa baba yangu,
Enenda kwa ndugu zangu kawaambie. Sasa Yesu anasema ninapaa kwenda kwa baba yangu.
naye ni baba yenu,
Huyu baba yangu ndio baba yenu.
kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, ni Mungu wenu.
Rudi tena. Rudi tena. Rudi tena. Takbir. Allahu Akbar. Yesu anasema sisi wote na Yesu na Mungu huyu.
Tuna Mungu mmoja
Hata kama Yesu atakuwa na Mungu mmoja, yeye Yesu atakuwa nani? 17:3 Yohana.
na uzima milele ndio huu,
Nenda kwa maneno tu ya Yesu peke yake. Yesu ndio mwalimu mzuri.
na uzima milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma,
Ndio. Kweli kabisa. Ndio. Unaona kumbe Yesu mtume wa nani?
mtume wa Mungu
Yesu anasema ukitakidi kwamba ni mtume unapata uzima wa nini?
wa milele.
Sasa yeye akija hapa atoe aya, Yesu anasema atakayeniita mimi Yesu kwa niko Mungu ana uzima wa milele.
Takbir!
Kama utaipata.
Hakuna.
Yesu aseme mwenye kusema mimi Yesu niko Mungu ana uzima wa milele. Lakini Yesu anasema ili mtu apate uzima wa milele lazima ajue kwamba Mungu ni mmoja na kwa mimi Yesu nimetumwa na nani?
Nimetumwa.
Ya maskini ya Mungu ajue kwenye alitoa.
Alijiangushia pua mwenyewe.
Andiko la kitoto tena darasa ya kwanza.
Mada zake. Huyu kipusi.
Soma hiyo.
Moja moja nasema nikaona kamsoma chake kanang'ang'ana hivi.
Inasemaje? Inshallah.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Ni hikma. Aya inasema hapo mwanzo kulikuwako neno.
naye neno alikuwako kwa Mungu.
Naye neno, na huyu neno alikuwa kwa Mungu.
Eti naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno, msomaji, kuna jina Yesu. Takbir.
Allahu Akbar.
Subiri sasa. Ndio nataka muone jinsi kuna wengine ambao wanaongozwa na ngoma za kanisani.
Wanalalamika bure.
Tangu nianza kusoma aya wametaja Yesu.
Hakuna neno Yesu.
Tangu nianza kusoma wametaja Yesu.
Hakuna neno Yesu.
Kwanza nimaliza fujo yao kwanza 14:24 Yohana. Hiyo hiyo tu.
14:24 Yohana anasema,
Nione ni kelele wanaopiga ni kweli jua anasikia au jua hawasikie.
mtu asiyenipenda
Yesu anasema mtu asiyenipenda huyu hawezi akashika maneno yangu.
hayashiki maneno yangu, nalo
Sasa Yesu anasema nalo neno,
neno mnalolisikia,
ndio pale kwa nyuma sikia neno, hapo mwanzo palikuwa kwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu, mkapiga kelele. Hiyo neno mnayoisikia, hiyo neno mnayoisikia haiko yangu Yesu.
nalo neno mnalolisikia silo langu, bali ni lake Baba aliyenituma.
Kelele zipo. Yesu nitoe siri. Nataka niambie kwa nini hawa wanapiga kelele.
Tuko naongea na wamasikini.
6:16 Wakorintho wa kwanza. Timotheo wa kwanza.
6:16 Korintho wa kwanza.
Niwaambie kwa nini hawa wanapiga kelele, wana tabu. Alikuja hapa mchungaji akafsiri neno, yaani akasema mimi ni Alfa na Omega, yaani wa kwanza, mwanzo, mwisho, ama jana, leo na kesho. Akasema huyu ndiye Yesu. Maskini ya Mungu nakupeleka kwenye masomo tena ya bure bila wewe kulipa. Soma hiyo.
Tuko naongea na wamasikini hapa. Baba inasema hivi, tumeshakumbuka ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti,
Soma kwanza hiyo. Nakumbuka ndugu yangu sijali. Nimesha tayari. Sikia kitabu kinasema ambaye yeye peke yake Mungu hapatikani na mauti.
ambaye yeye peke yake Mungu hapatikani na mauti.
Subiri, kitabu kinasema Mungu aweza akafanya nini?
Mungu hawezi akakufa.
Lakini yeye alisema kwamba Yesu alikuwa muda siku ngapi?
Alikufa siku tatu.
Sasa wewe msikilizani hii swali. Kama Yesu ni jana, leo na kesho, hii siku tatu alikuwa yuko wapi?
Takbir!
Habari ya jana na leo haiko.
Takbir!
Na kusema muongo.
Takbir!
Allahu Akbar. Endelea sasa msemaji.
Ambaye peke yake hapatikani na mauti,
Ambaye Mungu peke yake hapatikani na mauti. Subiri msomaji. Wengine akasema Mungu wao alifanya nini?
eti Mungu wao alikufa.
Kama wao Mungu wao alikuwa ni ina maana hawana nani?
Hawana Mungu.
Na mwenye hana mzazi anaitwa nani?
Hawa ni wamasikini,
Hao nani?
Asemaje?
18:10 Mathayo.
Andiko ya bure, msomaji, mwenyekiti ama mhubiri.
Ona wote huruma kumacho.
Soma hiyo.
Inasema hivi, angalieni
Ndio. Yesu anasema angalieni,
msidharau mojawapo wadogo hawa,
msidharau mojawapo ya watoto wadogo hawa, kwa maana Yesu anawaambia ya kwamba
kwa maana nawaambia ya kwamba malaika zao
iko hao watoto,
mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni.
Takbir!
Allahu Akbar.
Sema Shafina ana wanani?
Ana
Na wao wanategemea sikuwa ni Mungu wao kwa sababu ana wanani?
wa malaika, atakuwa Mungu wao.
Kwa Shafina atakuwa nani wao? Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Akatoa andiko la Qur'ani 57:3, nimfundishe haraka sasa.
Qur'ani 57
Hayatoa aya Yesu aseme mimi Yesu niko Mungu, haiko.
57:3 nasema,
Yesu hawezi kuwa Mungu.
Qur'ani 57:3 hii hapa nimepata, nasema hivi 57:3, yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho,
57:3. Ndio. Ndio. Yeye Mungu ndio wa mwanzo na wa mwisho.
naye ndiye wa dhahiri na wa siri.
Subiri, alipofika hapo ndugu yangu akaruka kwamba mimi Alfa na Omega, maana ndio Yesu. Tena akasingizia kwenye Ufunuo 1:8 walisema asema Bwana Mungu, yeye akasingizia kwamba ni Yesu ndio akasema. Msomaji, rudi kwenye Qur'ani kwanza.
Tayari niko hapo.
Hii sifa ya Mungu ambaye ni wa kwanza na wa mwisho, sifa yake nini? 54 hapo hapo, ila aya yake ya 4.
Ini nasema yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi.
Ndio. Sasa huyu Mungu mwenyewe ni wa kwanza na wa mwisho, ndiye aliumba mbingu na nini? Subiri kidogo, weka nukta kabla ya kufunga. Mathayo 11:25.
Mathayo 11:25 nasema hivi, huyu ni mtoto,
Sasa mfundishe andiko. Huyu wa mwanzo na wa mwisho ndiye aliyeumba mbingu na ardhi.
sumurumie huyu.
Soma sasa. Ndio. Haraka haraka.
Mathayo 11:25 nasema hivi, wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru
11:25. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba.
Baba, Bwana wa mbingu na nchi.
Ndio. Subiri, Yesu anamshukuru Mungu mfalme wa mbingu na nini? Na alituambia ule Mungu wa mwanzo na mwisho ndiye aliyeumba nini? Na huyu Mungu anashukuriwa na nani?
Aliumba mbingu na nchi, anashukuriwa na Yesu.
Kama anashukuriwa na Yesu, Yesu iko nani?
Haiko Mungu.
Lakini sasa haraka haraka andiko lake lingine alitoa.
Allahu Akbar.
Huyu jamaa yangu naona kwamba hana jipya. Akatoa Mwanzo 1:26. Hii Mwanzo 26 yeye mwenyewe alikuwa amefasiri kwamba andiko lisema tumfanye mtu kwa mfano wetu.
1:26 Mwanzo.
Akafasiri kwamba ili neno tumfanye haiko waungu wengi, ni Mungu mmoja. Ubarikiwe. Hii ndio imani ya Kiislamu.
Takbir.
Imani ya Kiislamu kwamba Mungu peke yake ndiye kaumba. Yesu akanukuu maneno haya katika 19:5 Mathayo.
Mathayo 19:4-5 nimepata, nasema hivi,
Yesu akamtaja, alikuwa amefasiri vyema, haina haja kurudia.
akajibu akawaambia, hamkusoma
Yesu akajibu akamwambiaje? Hamkusoma. Ndiyo, sikia Yesu sana nukuu yale maneno ambayo Mungu alisema kule kumwanzo, hamkusoma ya kwamba ndiyo
ya kwamba yeye aliyewaumba
yeye aliyewaumba. Sikilizeni, hapana mimi Yesu niliyewaumba mwanzo, bali yeye aliyewaumba mwanzo,
mwanzo aliwaumba mtu mke na mtu mume,
aliyewaumba mwanzo. Subiri, kwa aliyeumba mume na mke nani?
ni Mungu.
Toma akatoa andiko, Yesu anaenda kufanyiwa nini?
Alienda kukatiwa
Mwenyewe anatahiriwa mwanaume mwanamke. Kumbe Yesu alikuwa mwanaume, sawa?
mwanamume, sawa, akaumbwa na Mungu.
Kumbe kaumba na nani? Takbir!
Allahu Akbar.
Andiko lingine akaja akalitoa ndugu yangu, akatoa waraka wa kwanza Yohana 5:20.
Alikuwa amechikanyaga sawa sawa.
Andiko la kitoto kabisa.
Hawa ni watoto, tutawafundisha hawa.
Mimi nampenda Toma kwa sababu maandiko yote ya Toma mzee hakuja akaikosoa, bali aliongeza mengine. Na mimi naamini katika haya ninayosema hata yarudilia ataongeza mengine.
Hakuna naliongeza. Inasema hivi, nasi twajua ya
Ndio. Sikilizani kwa nini wadanganya sasa. Nasi twajua ya kwamba
kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
amefanyaje? Amefanyaje? Subiri kidogo. Huyu mwana wa Mungu ni nani?
ni Yesu wa Mungu, haiko Mungu.
Kumbe Yesu wa nani? Kwa hiyo Yesu ni wa Mungu, Yesu yuko nani? Mnapona. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakristo, Bwana asifiwe. Waislamu, salamu alaikum.